Ujenzi wa miundombinu ya BRT awamu ya tano tuko tunajiandaa kuanzia pale Ubungo Kijazi Interchange kwenda Tabata, kukatiza Tazara mpaka bandarini. Tuko kwenye hatua ya kukamilisha kumpata mkandarasi na yenyewe tujenge barabara za mwendo kasi. Lakini vile vile tunaendelea na upanuzi wa barabara ya Morogoro kutoka Ubungo kuelekea Kimara, tuko asilimia 16. Ukipita pale Ubungo kuelekea Kimara, pembezoni kuna mkandarasi anaendelea. Kwa hiyo tunafanya kila aina ya jitihada kutekeleza maelekezo ya Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kufungua jiji la Dar es Salaam pamoja na majiji mengine ili kuwe kuna mobility na kupunguza tatizo la foleni, watu waweze kusafiri kutoka majumbani kwenda maofisini, wafanyabiashara waweze kutoka point A kwenda point B. Kwa hiyo serikali tunaendelea na jitihada za kudecongest majiji yetu kwa kuweka miundombinu ambayo itapunguza masuala ya foleni. Na katika hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, labda niseme neno moja related na BRT. Huwa nikipita kwenye hizi network ambazo tayari tumeshakamilisha na tunasubiri mabasi yaje, nikuombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sikutaka nilitolee maelekezo kule site bila hili jambo kufanyiwa kazi vizuri, lakini wakati wa peak time, wakati foleni ama ni asubuhi watu wanaenda kazini au jioni watu wanatoka kazini kwenda nyumbani, naona ile njia za BRT tukishirikiana na jeshi la polisi, naona haja ya kuweka utaratibu ambao tutapunguza tatizo la foleni. Mabasi yatakapokuja tunasitisha lile zoezi, mabasi yanaoperate, lakini haileti maana unakuta wananchi wako kwenye foleni alafu katikati barabara ni nyeupe kuanzia point A mpaka point B. Kwani tusikae na jeshi la polisi upande wa ofisi ya Rais TAMISEMI tukakubaliana lini mabasi yatakuja, na kabla mabasi hayajaja basi uratibu wa matrafiki kucontrol magari, hata hizi barabara zitumike, mabasi yakija basi tunarudi kwenye ule utaratibu kama ambavyo uko. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hili naomba nikuachie utaratibu ili tusaidie kupunguza adha za foleni. Mabasi yakija tunarudi kwenye ule mfumo wa BRT kama ilivyo na wananchi wanafata taratibu. Unakuta sehemu limeweka lijiwe likubwa ili magari yasipite, foleni ni kubwa. Sasa unasema miundo mimi nishawahi kuuliza hivi, tukitumia hii mwendokasi tunaipunguzia maisha yake ya matumizi? Jibu ni hapana. Kwa hiyo ni sisi wenyewe upande wa serikali tujicoordinate, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu wewe ni mchapakazi na sio mara ya kwanza unaratibu masuala ambayo ni cross cutting, hili nalo tulifanyie kazi, tupunguze adha za foleni wakati tunasubiri mabasi ya mwendokasi kuja.